Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, nikiweza kukudondoshea taarifa moja kubwa kabisa kutoka katika viunga vya klabu ya Yanga. Unafahamu ya kwamba tunaelekea kwenye ile fainali ya ngao ya jamii ambapo takwenda kushuhudia kipute kikiweza kwenda kupigwa, na taarifa kuelekea mchezo huo ninazo hapa, faili zima lote liko hapa. Cha kufanya wewe ni kuweza kuwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea utakuwa unanufaika na kupata taarifa zetu muda wowote saa 24 pindi ambapo taarifa zetu zinakuwa zikiweza kujili. Bila shaka wewe unaweza ukatizama popote pale unapokuwepo. Fanya hivyo sasa hivi kwa kuweza kutuandikia hapo kwenye upande wa comment, tunasikiliza ukiwa maeneo yapi ya Tanzania, bila kusahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo muda huu uweze kuwa unapata habari ndani ya kikosi cha mabingwa Yanga, na taarifa zingine zote utakuwa unazipata hapa hapa ndani ya Winner Media. Leo tunaenda kushuhudia soka safi, moja kati ya walimu ambao naamini kuwa wanajiandaa sana kimbinu. Kocha pekee kwenye soka la Tanzania ambaye ameweza kutuonyesha sehemu ya udhaifu wa kimfumo wa Miguel Gamondi. Jioni ya leo tena wanakutana katika fainali ya ngao. Itakuwa mechi nyingine nzuri na ya maana sana. Leo tunaenda kushuhudia soka. Mechi ya Azam dhidi ya Yanga kwa sasa imekuwa yenye mvuto sana kiufundi kuliko mechi hata ya dabi ya Kariakoo ambayo imekuwa ikiweza kuzungumzwa sana, lakini kiufundi basi unakwenda kushuhudia Yanga na Azam ndio mambo huwa yanakuwa ni makubwa zaidi pindi ambapo wakikutana wawili hawa ndani ya kikosi ama ndani ya dimba, huwa unakwenda kushuhudia soka safi kabisa. Lakini taarifa ambayo pengine nimekusogezea hapa ndani ya Winner Media ni kuelekea kikosi cha klabu ya Yanga juu ya wachezaji ambao watakosekana ndani ya kikosi hicho. Inaelezwa kwamba kila mmoja ana sababu zake ambazo zitamfanya leo hii kukosekana ndani ya fainali ya ngao ya jamii ambayo inapigwa majira ya saa 1 kabisa, saa 1 kamili usiku, lakini itakuwa ni upande wa nazungumzia pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa ambapo Azam mwenyewe wanakutana na Yanga kwa mara nyingine, lakini kabla ya hapo Simba na Coastal Union ndo wanakutana, alafu mwisho siku wanakutana sasa mabingwa hawa hapa nazungumzia mshindi wa pili pamoja na mshindi wa kwanza kabisa. Lakini kabla tujafikia taarifa hiyo, nikusogezee taarifa kuhusiana na winga Yusuf Kagoma. Unaelezwa kwamba yupo hatarini kuweza kufungiwa kujihusisha na michezo hususan soka la mpira ambalo ndo tumeweza kumfahamu kutokana na kesi yake kati ya yeye na klabu ya Yanga. Yusuf Kagoma na Yanga suala lao sio kurudishiana pesa, bali Yanga wanadai Kagoma amesaini nao mkataba na wao wameshailipa klabu ya Fountain Gate na ada ya uhamisho. Kesi iliyopo TFF inahusu double signing, yani inaonekana Kagoma amesaini timu mbili, kasaini Simba na Yanga kwa mujibu wa madai kama nilivyoripoti suala hili siku nyingi nyuma. Upande wa Kagoma kupitia mwanasheria wake wanadai Kagoma hakusaini mkataba na Yanga bali ni makubaliano tu ya awali, huku Yanga wakidai amesaini kandarasi. Ni suala la kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kutoa majibu rasmi, huku ikiaminika Jumatatu ndio Judgment Day, yani siku ya hukumu. Kwa hali ilivyo, ikibainika Kagoma amesaini timu mbili, maana yake adhabu yake ni kufungiwa endapo atashindwa kesi hiyo. Unaona bana. Kwa hiyo hiko ndo kinachokwenda kumkuta hapa nazungumzia Yusuf Kagoma, moja kati ya winga ama kiungo mkabaji hatari kwelikweli, ambaye aliweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha klabu ya hapa nazungumzia ya Simba.
Sasa ambao wanakosekana katika mchezo huo ni pamoja inaelezwa ni pamoja na golikipa hapa, huyu ni Abutwalib Mshery ambaye inaelezwa kwamba atakosekana kutokana na kupata matatizo ya kifamilia, kwa hiyo hatakuwa sehemu ya kikosi hiki ambacho kitakachokwenda kucheza mchezo wa Azam dhidi ya Azam FC, ambapo inaelezwa kwamba ndio anakosekana katika mchezo huo. Lakini pia mtu mwingine ambaye anakosekana katika mchezo huo inaelezwa kwamba ni beki hapa nazungumzia wa kulia, si mwingine bali ni Shomari Kibwana. Pia ni moja kati ya watu ambao watakosekana katika mtanange huo, ambapo nafasi yake ipo Atola Yao Kouassi, unafahamu shughuli yake huwa anasimamia vizuri kabisa sehemu hiyo. Lakini mtu mwingine ambaye anakosekana ni Mudathir Yahya ambaye unaelezwa pia na yeye pia anakosekana katika mtanange huo. Lakini leo ndo kama nilivyokuambia mabingwa hao atafahamika pale Yanga itakaposhuka uwanjani katika dimba la Benjamin Mkapa. Hii ni fainali nyingine kuzikutanisha Yanga na Azam baada ya timu hizo kukutana katika fainali ya kombe la shirikisho la CRDB na kubeba taji msimu uliopita. Unaweza kusema kwa sasa Azam ndiye mpinzani wa kweli wa Yanga kwa soka la ndani, kwani timu hiyo imekuwa ikitoa upinzani mkali katika mechi wanazokutana na Yanga. Mechi ya leo haitakuwa tofauti na mechi zilizopita, lakini baada ya dakika 90 mshindi atapatikana, kama sivyo mikwaju ya penalty itaamua. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi ametamba kuwa kikosi chake kiko tayari na ambao wanakosekana, yeye binafsi anapenda kusema kwamba yeye anapenda kucheza soka safi na mechi ni ngumu, lakini wanaokosekana kwenye kikosi chake kwa siku hii ya leo basi bila shaka hawatopunguza yale makali ambayo amepanga kuweza kuyatoa kabla ya mtanange huo. Mapema saa 9 mchezo mwingine utachezwa pale wa kusaka mshindi wa tatu, ambapo ni Simba na Coast, ambapo Simba ilitupwa nje na mashindano kwa kipigo cha bao 1-0 na klabu ya Yanga. Lakini waamuzi kwenye mchezo huu atasimamia ni Ahmed Arajiga kutoka Manyara, mwamuzi msaidizi atakuwa ni Frank Komba, mwamuzi msaidizi namba 2 ni Mwabedi Mkono kutoka Tanga, ambapo utakwenda kushuhudia wakiweza kusimamia soka hilo ndani ya dakika 90 katika dimba la Benjamin William Mkapa Stadium pale Lupaso kwa siku hii ya leo. Kwa hiyo si ya kukosa kabisa hii, ambapo utakwenda kushuhudia mbungi likiweza kupigwa kweli kweli katika dimba la hapa nazungumzia la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa mambo, lakini ukizungumzia kuna mtu anazungumzia, mchambuzi anaitwa Amisa, anasema kwamba ni kweli kwa miaka hivi karibuni dabi ya Kariakoo imepoa, yani ilifikia wakati mechi kati ya Yanga na Azam ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kuliko mechi ya Simba na Yanga. Hata ule ushindani wa wachezaji uwanjani ambao tunautegemea uwepo kwenye mechi ya Kariakoo wote umehamia kwenye mechi ya Yanga dhidi ya Azam FC.